Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu sana kwenye chaneli yetu ya United TZA, na hii ni preview ya mechi dhidi ya Manchester City, mechi muhimu sana ya Premier League ambayo itachezwa Jumapili saa 1:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni mechi ya Premier League round ya 16, na hii itakuwa ikichezwa katika uwanja wa Etihad katika jiji la Manchester. Tutarajie nini kwenye mechi hii? Itakuwaje? Vikosi, matokeo na mambo kama hayo. Karibu sana tupitie mechi hii pamoja hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo, habari ya wakati huu, karibu sana tuongelee machache, na hii itakuwa ni mechi ya raundi ya 16 ambapo itachezwa katika uwanja wa Etihad Manchester saa 1:30 usiku. Kwa hiyo bado mechi tatu ili kumaliza mzunguko wa raundi ya kwanza. Na kabla ya kuzungumza mechi hii itakuwaje, tuongelee kwanza fomu ya timu zote mbili, ambapo ukiangalia kwenye mechi tano zilizopita ni kama United kwenye fomu nzuri kuliko Manchester City, kwa sababu katika mechi tano za mwisho Manchester City kapata ushindi mara moja tu, lakini pia amedraw mara mbili, amepoteza mara mbili, lakini pia ameruhusu goli 9 katika mechi tano za mwisho. Of course kwenye ligi bado yuko juu yetu, yuko nafasi ya 8 akiwa na pointi zake 27. Kwa hiyo katika wakati huu pekee ndio wakati ambapo Manchester City wapo kwenye fomu mbaya zaidi ya maisha yao. Nafikiri kwa miaka kama 10 hivi iliyopita hatujawahi kuona Manchester City wakiwa kwenye fomu mbaya kama hivi. Ni muda mrefu sana hatujaona Man City wakiwa kwenye fomu mbaya kama wakati huu. Katika mechi 10 kushinda mechi moja, katika mechi 5 wao kuruhusu goli 9 katika mechi zote hizo. Kwa hiyo utagundua kwamba kweli wako kwenye fomu mbaya sana na confidence yao imeshuka sana. Lakini kwa upande mwingine Man United tupo kwenye style yetu ile ile, on and off, on and off. Yani kama vile tunakuja tunapotea kidogo. Kwa sababu katika mechi 5 za mwisho tumepoteza mechi 2, tumeshinda mechi 3, hatuja draw. Lakini tumefunga goli 12 katika mechi 5 za mwisho. Kati yetu na Man City kuna tofauti kati ya point 8 kwa sababu mwenyewe wako nafasi ya 4 na sisi tuko nafasi ya 13 na point 19, wenyewe wako nafasi ya 4 wana point zao 27. Tukishinda mechi hii ambayo tunaenda kucheza dhidi ya Man City leo, maana yake ni kwamba tutakuwa nyuma yao kwa pointi 5 tu. Kwa mambo yanaweza kaanza kuwa mazuri. Unajua uzuri wa Premier League ni kwamba ukifunga mechi moja unaweza kaenda mbali sana, lakini ukishinda mechi mbili mfululizo au tatu tayari unabadilika sana kwenye msimamo na unasogea juu zaidi. Kuna mkumbuka Chelsea alivyoanza na sasa hivi mambo yake yamebadilika kwa sababu amekuwa na consistency, ameshinda mechi kadhaa hapa mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo hata sisi pia nafikiri ukianza kushinda mechi kadhaa hapa inawezekana kwamba tukaanza kufanya vizuri na tukasogea mbele kwenye table na hivyo kuweza kutafuta nafasi zetu za juu, labda nafasi 4 za juu au ikiwezekana nafasi 6 za juu. Sasa tuangalie kidogo, ukiangalia mechi 5 za mwisho ambazo tumecheza dhidi ya Manchester City, rekodi inambeba Man City kwa sababu katika mechi 5 za mwisho ambazo tumecheza tumeshinda mechi moja tu dhidi ya Manchester City na zingine zote ametuchapa, na katika kichapo hicho ni 3-1, 3-0, 2-0, yani ametufunga fulani hivi ambavyo tunakuwa ametufunga bila kujitetea. Sio kama anatufunga kwa kutupotea. Ukiangalia zile mechi ambazo tumefungwa zilikuwa chini ya Ten Hag na zingine chini ya Rangnick. Ni mechi ambazo tumefungwa vibaya vibaya ovyo. Yani tumefungwa hatuna cha kujitetea. Sio kama tunafungwa kwa nani. Kwa hiyo ni kwamba rekodi ya mechi 5 inambeba Man City kwa sababu amefanikiwa kupata matokeo mara 4 na sisi tumepata matokeo mara moja. Lakini kwa sasa hivi tukumbuke kwamba wako kwenye fomu mbaya zaidi ya maisha yao na chochote kinaweza kutokea ikiwa tutakuwa makini zaidi kwenye mechi hii, tukajaribu kutafuta matokeo, kwa sababu hawana confidence kama sisi. Sisi ndio tuna confidence kuliko wao, na timu inaweza kushinda ikianza kupoteza mechi 4 5 mfululizo, kwa kweli confidence yao inashuka kiwango cha juu sana. Kwa hiyo wako kwenye hali ambayo tunahitaji kuwa disturb zaidi, kuwapotezea, kuwafanya wasitulie kwenye mchezo, na hivyo tunaweza kupata matokeo katika mechi hii. Tuangalie kiufundi ubora wa Manchester City uko wapi? Ubora wa Manchester City ni ule ule ambao tunajua siku zote. Ndo ubaya na uzuri wa Pep Guardiola. Guardiola hana akili nyingi kwenye kubadilikana na timu yake. Yeye anaamini katika anachokiamini na anakomaa na kile anachokiamini kwa sababu anaamini kinampa matokeo. Na hii ni possession based football ambayo anakabia juu. Huo ndo mpira wa Guardiola na haujawahi kubadilika. Kwa hiyo hata sasa hivi ukiangalia, licha ya kwamba Man City wamepoteza mechi nyingi kwenye Premier League wakati huu na wako kwenye form mbaya, lakini bado kwenye ligi kitakwimu Ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi zaidi na ina possess mpira zaidi kwa sababu ina asilimia kama 64 hivi za possession kwenye ligi ya timu zote. Maana yake ni kwamba bado licha kwamba anacheza vibaya, lakini bado ana possess zaidi mpira. Kwa hiyo huo ndio ubora wao, wana possess, wanakaa na mpira zaidi, na pia magoli yao wanaofunga ni kutoka kwenye open plays zaidi. Maanake wana create spaces nyingi nyuma ya defenders kwa kutumia Jeremy Doku na Rico Lewis ambayo wanapita sana upande wa kushoto, na hivyo wanaweza kutengeneza nafasi ambayo ndo sehemu pekee ambazo wanazitumia kufunga magoli kwenye open play zaidi na create spaces. Wanapiga pasi nyingi alafu wana create spaces. Hata Bernardo Silva pia anavyomtumia, anazidi anakaa na mpira zaidi, anaweza yuko trickery, anaweza ka hold mpira akaingia kwenye box akapiga pass. Ni mtu ambaye wanamtumia pia kwenye kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Lakini pia wakati mwingine De Bruyne anajua kushoot, kwa hiyo pia wanaweza kufanya wakatiza pass, wakipiga v pass, De Bruyne akiwa kwenye box anapiga shoot. Kwa hiyo huo ndio ubora ambao wanao, ambao mara nyingi ukiweza kuwanyima nafasi ya kudominate mchezo, ya kumiliki mpira kwa muda mrefu zaidi, wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kufunga, kwa sababu hawana nafasi ya kutengeneza spaces nyingi ambazo wanaanzia kwa ajili ya kutengeneza magoli yao. Lakini pia kuna udhaifu ambao wanao. Ukiangalia Man City toka Rodri aondoke wamekuwa wakistruggle sana. Ni timu imekuwa ikistruggle sana kwa sababu ya kumkosa Rodri, na hii inaleta maswali kwa sababu Man City ya zamani ilikuwa ikimpoteza mtu mmoja au wawili, walikuwa hawastruggle sana hivyo, lakini toka Rodri aondoke na kuona timu imekuwa mbovu zaidi, na kadri siku zinavyosogea ni kama timu haimprove. Lakini kwa sasa hivi pia udhaifu mwingine ambao nimeuona ni kama wanamtegemea zaidi Jeremy Doku kupita kwa pembeni zaidi, atengeneze nafasi za kushambulia, za kufunga magoli kupita pembeni zaidi, kitu ambacho sio style yao. Maana style yao kubwa ni kupita katikati na kujaribu kupiga penetration passes, na mtu anakuwa kwenye open space anafunga magoli. Lakini sasa hivi inaonekana wanataka kumtumia Doku zaidi kwa sababu ya uwezo wake wa kukaa na mpira, lakini pia ufundi wake mguuni, kupita pembeni, kutengeneza space. Of course hii inaweza kuwa ni hatari kwetu kwa sababu ukiangalia Jeremy Doku anapocheza, ule upande ule anakaa Jeremy Doku ndo kwenye midfield pale chini anakaga Rico Lewis. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa sababu tunatumia wing backs, mabeki watatu na wing backs, maana yake upande ule wa Jeremy Doku atakuwepo Amad. Kama yuko Amad, maana yake ni kwamba itabidi akae sana na Jeremy Doku. Maana yake akikaa na Jeremy Doku, akitembea naye pembeni akarudi naye nyuma, maana yake hiyo inakuwa tena sio back 3, hii inakuwa ni back 5. Ikiwa back 5 maana yake ni kwamba tumepunguza nafasi ya kushambulia kwa sababu tunalinda na beki watano. Maana yake wakitumia winga zao kutanua uwanja, Bernardo Silva akikaa pembeni akasogea juu, alafu Jeremy Doku akakaa pembeni akasogea juu, maana yake ni kwamba watu wote wanarudi nyuma. Kwa hiyo Dalot au Malacia atakayeanza upande ule, na huku Amad lazima atembee na wale mawinga wao. Maana yake akirudi nyuma, hii itakuwa ni back 5 sasa. Maana yake haitakuwa back 3 tena. Maana ukifanya back 5 maana yake pale tunapunguza mashambulizi mengi sana ambayo yanapitia upande wa wing backs zetu. Angalia mechi dhidi ya Arsenal. Mechi dhidi ya Arsenal tulicheza kipindi cha kwanza back 5, haikuwa back 3 ile kwa sababu muda mwingi Arsenal alikuwa wako juu. Of course tulijaribu kudominate mchezo, lakini muda mwingi wing backs zilikuwa chini, hazilikuwa ziendi mbele, maana yake hiyo ilikuwa ni kama back 5 sasa. Na hiyo inapunguza nafasi, na ndio maana hata mechi ya Arsenal kipindi cha kwanza tupata nafasi ya kushambulia kabisa, kwa sababu tulicheza zaidi kwa kujilinda baada ya kucheza zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza kuwa ni hatari sana ikiwa watamtumia Doku vizuri, Man City anaweza akatusumbua, kwa sababu maana yake itabidi Dalot aamue moja ama na Amad wamfuate, au aamue wenyewe kushambulia zaidi kwenda mbele, au ile wenyewe waje wafuate. Kwa hiyo inaweza kuwa ni hatari ikiwa, kwa sababu Doku mara nyingi huwa anaenda pembeni, lakini hafungii pembeni. Akienda pembeni anarudi ndani, akirudi akikate inside, Rico Lewis anapita, ana overlap. Unakuta hata goli alifunga nafikiri mara mechi ya mwisho hapa ya kwenye league, utaona ni hivyo hivyo, Doku ameingia ndani, Rico Lewis akapita, ikapitishwa pasi, Rico Lewis yuko peke yake huku. Sasa ukiangalia kwa mfano Mazraoui akiwa ameenda ndani, alafu Amad amekaa na Doku ametembea naye, maana yake kutakuwa kuna space huku itabaki upande wa kushoto ambaye inaweza kaa hatari sana. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana kuangalia hizo sehemu ili wasiweze kutupa madhara sana. Lakini tunaweza kutarajia nini kwenye mechi hii? Mimi nafikiri confidence ya Man City imeshuka sana. Confidence yetu sisi iko juu kidogo baada ya kuja Ruben Amorim, lakini sasa hivi pia tunacheza mpira kidogo unaeleweka. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nakiamini kabisa katika mechi hii, hatutakuwa dominate kama michezo iliyopita. Yaani Hatutacheza ule mchezo ambao Man City wanacheza wanavyojisikia. Utakumbuka mechi zilizopita chini ya Ten Hag na makocha wengine, timu kama Man City, Liverpool walikuwa wakija pale Old Trafford au tukienda kwao viwanja vya ugenini Etihad au Anfield, tulikuwa tunafungwa, si kufungwa tu, timu zilikuwa zina dominate mchezo, yani zinacheza vile ambavyo zinajisikia. Yani unakuta mnazurura tu, yani hamna cha kufanya, mnazurura tu, yani we don't win second balls, we don't defend, we don't attack, we do nothing katika dakika 90. Yani unakuta tunazurura tu, tunazurura tu. Hicho kitu nafikiri sasa hivi hakipo. Yani those days are over. Chini ya Ruben Amorim naona timu angalau inacheza kama timu ambayo inafundishika uwanjani. Kwa pattern zinakuwepo, positioning zinakuwepo, maana ni kwamba uwezekano wa kwamba tutakuwa dominate dakika 90, maana watacheza mpira wao dakika 90, huo uwezekano sikuoni. Hilo jambo la kwanza. Lazima watacheza of course, lakini lazima na sisi tutakuwa na moments za kucheza vizuri, kwa sababu angalau tunacheza kama timu ambayo inakuwa coached sasa hivi, sio kama timu ya mchangano ambayo inacheza bila kocha. Kwa hicho ndio kitu ambacho cha kwanza, lakini pia tukianza na front three yenye ubora, lazima tufanye overloads nyingi sana. Maana ni kwamba lazima Amad na Dalot atatoka kwenye wingbacks, Amad na Dalot au pia Bruno Fernandes na mwenzake atakaanza namba 10 wajitahidi kukabia juu sana, wajitahidi kupress sana, iwe Ederson au Ortega. Lazima tuwa press zaidi. Ukiwa press sana Man City wanafanya makosa. Lazima tufanye overloads mara nyingi sana, na hiyo ndio nafasi pekee ambayo tunaweza kuitumia kupata na magoli mapema. Ikiwa tutacheza kwa utulivu sana kama tulicheza mechi dhidi ya Arsenal, yani tukaanza kwa kujidefense zaidi, tukaanza kwa uoga zaidi, kwa kujihami zaidi, maana ni kwamba kadiri muda ambapo utakuwa unaenda kwenye mechi, dakika 10, 15, 20, kipindi cha kwanza kinaisha tujafunga goli, maana ni kwamba Man City wataanza kupata confidence, wataanza kupata momentum na wataamini kwamba wanaweza kashinda mechi. Na hiyo kwenye mpira confidence ni kila kitu. Ukianza kujiamini kwamba you can win a game, you can win a game. Kwa hiyo lazima tusiruhusu hicho kitu kifike. Lazima tujitahidi tufunge goli mapema ili tuwanyime ile confidence, waanze kupata wasiwasi kwamba hata hii mechi tunapoteza tena ni derby day na nini na nini. Ikiwa hivi maana yake ni kwamba wao tayari watakuwa kwenye hatakuwa kwenye state nzuri ya utulivu, hatakuwa na utulivu, watafanya makosa mengi na unaweza kushangaa kipindi cha kwanza tumeshamaliza mechi. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana. Lazima tuanze front foot, lazima tuwashambulie mapema sana kipindi cha kwanza, lazima tutafute magoli mapema kipindi cha kwanza. Tukifanikiwa kufanya hivyo, uwezekano wa kupata magoli upo mkubwa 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 sana. Sawa, tufanye lineup prediction ya kila ya kikosi ambacho nafikiri kinaweza kuanza. Nafikiri kwenye press conference Ruben Amorim amesema kwamba kila mtu yuko fit kwenye kikosi chake. Amesema kila mtu yuko fit kucheza mechi ya kesho, mechi ya leo except Luke Shaw. Luke Shaw ndo mtu pekee ambaye anasema kwamba bado hajapona, lakini wengine wote kikosi kizima asilimia 99 ya kikosi wako fit, na hivyo muda wote yoyote anaweza kuanza. Kwa hiyo mimi nafikiri kikosi ambacho natabiri kitaanza atakuwa Onana, alafu back three itakuwa ni ile ile Mazraoui, De Ligt, Martinez, alafu Amad atakuwa upande wa kulia kama left wing back, alafu upande wa kushoto, sorry, Amad atakuwa right wing back upande wa kulia, alafu upande wa kushoto ataanza Diogo Dalot. Japo kama ningekuwa ni maamuzi yangu, sijui unaonaje, kama ningekuwa maamuzi yangu nawashawishika kumwanzisha Malacia upande wa Dalot badala ya Dalot. Naona kama Malacia akicheza upande wa kushoto akiwa left wing back ni kama ana madhara makubwa zaidi kuliko Dalot kwa sababu ya final passes zake. Angalau yuko aggressive, lakini pia anapiga crosses zinafika, passes zinafika. Kwa nafikiri anaweza kawa na madhara kuliko Dalot. Anyway, lakini whatever atakayeanza nafikiri ni maamuzi ya kocha na kwa jinsi ambavyo kulingana na msemo ambavyo anaona, kwa sababu mwisho wa siku ni kocha, yeye ni bora, anajua kile ambacho anataka kifanye. Lakini mimi nafikiri ningemwanzisha Malacia zaidi. Lakini utabiri wangu nafikiri atakuwa upande wa kulia Amad, upande wa kushoto Dalot, alafu katikati pale atakuwepo Ugarte na Kobbie Mainoo. Alafu namba 10 wawili natarajia kumwona Bruno Fernandes, obvious lazima atacheza, lakini pia nategemea kuona akianza Alejandro Garnacho. Mshambuliaji of course ni huyo huyo tu, sidhani kama kutakuwa na twist nyingine hapa, ni Rasmus Højlund. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kinaweza kuanza katika mechi hiyo, lakini kama ningekuwa mimi ndo napanga kikosi, kama ningekuwa mimi ndo nafanya maamuzi ya kupanga kikosi, yani niseme nijipangie kikosi, mimi ambacho ningefanya hivi, kama Leny Yoro yuko fit, back 3 ningekuwa na Leny Yoro upande ule wa Mazraoui, De Ligt na Martinez, alafu upande wa kulia Amad, alafu upande wa kushoto Ningemweka Mazraoui, alafu Malacia angekaa bench, Dalot angekaa bench, alafu midfield vile vile Mainoo, Ugarte, alafu namba 10 wawili hapo ningeweka Bruno Fernandes na Joshua Zirkzee, alafu namba 9 ningemweka Rasmus Højlund. Ikiwa mimi ningekuwa napanga kikosi, nafikiri kingekuwa na balance nzuri zaidi. Lakini anyway, ngoja tuone kikosi ambacho atapanga kocha itakuwaje. Matokeo nafikiri tunaweza kwa mara ya kwanza naamini tunaweza kupata clean sheet mbele ya Man City. Naona mnaweza mkasema mimi nazengua au nina ushabiki mwingi. Oh yeah, inawezekana. Lakini nafikiri tutapata clean sheet mbele ya Man City. Lakini pia naamini hatutafunga goli nyingi. Kwa nafikiri hii mechi tutashinda kwa goli moja tu, 1-0. Alafu tutapata matokeo Etihad kwa Guardiola nyumbani kwa Man City. Tutapata ushindi wa goli 1-0. Huo ni utabiri wangu. Hapo chini pia unaweza kuniandikia pia wewe utabiri wako. Karibu sana kuandikia maoni yako ya kile ambacho tumezungumza, lakini pia matarajio yako kuhusu mechi hii ambayo itachezwa hapo baadaye dhidi ya Manchester City. Unatarajia nini? Kikosi gani kianze na vile ambavyo unafikiri matokeo yatakuwa kwenye mechi hiyo. Tafadhali tufuate pia katika mitandao mingine ya kijamii, Instagram, X na TikTok, kote huko unaweza kutupata na jina ni hilo hilo, search United_TZA. Tufollow huko, lakini pia like na kushare video pia. Pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini pia kule Instagram, X na TikTok pia unaweza pia kutuachia maoni yako, tutafurahi sana kuyapokea. Hadi wakati mwingine, tutakutana hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.